Kile kivumbi kinachosubiriwa sasa kinaendelea kuonekana, na nafikiri ni wakati ambao sasa imebakia kama miezi 3 tu maandalizi yaishe, mambo yaonekane hadharani, na hapa ni katika swala zima la hoja mbalimbali, ila shida na kivumbi inachokiona kwamba licha kwamba kila mmoja yuko so excited na swala zima la uchaguzi, lakini bwana, nafikiri kuna changamoto kati ya mwenyekiti wa chama Chadema lakini pia na Tundu Antipas Lissu katika upande kwamba nani atakayekuwa mwenye ile dhamana ya kuchukua kijiti cha kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Bila shaka inajulikana kwamba ni Lissu kwa asilimia kubwa, lakini inabidi tulifahamu hili kwamba bado Chadema hawajapitisha kwa idhini ya wanachama kwamba wao wanataka Lissu ndo awe mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, kwa sababu kila mmoja ana ushauri wake, kila mmoja ana maamuzi yake. Hivyo kuna baadhi ya watu wanaotamani kwamba Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama Chadema, yeye ndo awe mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Sasa hapo ukisikia kivumbi na jasho hapo bana, kile kivumbi sasa tutakiona katika uchaguzi, na hapo bana tunasubiria tu ifike ule muda na wakati kabisa ambao utakuwa umeweza kufana kabisa uchaguzi uweze kulindima na zile hoja watu kuweza kufanya yale makutano makubwa ya kuzungumza na wananchi, basi nafikiri itakuwa ni wakati sahihi na muda kabisa sambamba kuweza kusikiliza zile hoja za viongozi tofauti tofauti. Hii bwana ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.